Usipoomba maombi ya usiku unavamiwa na nguvu za giza. Usipoomba maombi ya usiku, adui anaingia kwenye malango yako na himaya yako ya kiroho, anapanda mapando yaliyo maovu. Omba maombi ya usiku ili uweke ulinzi katika himaya yako. Omba maombi ya usiku ili ujihakikishie ulinzi katika imani na katika maisha yako ya kimwili na ya kiroho pia. Maombi ya usiku ni dawa. Maombi ya usiku ni ulinzi. Maombi ya usiku ni ujasiri wetu na nguvu zetu katika imani. Karibu tuombe pamoja. Bwana Mungu, ninakushukuru tangu asubuhi hata sasa ni wakati wa mapumziko. Umekuwa pamoja nasi, umetuepusha na ajali na mabaya mengi ambayo adui alikuwa ameyapanga juu yetu. Mungu, umetulinda kwa mkono wako wenye nguvu. Nakushukuru kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye amekuwa karibu sana nasi, ametulinda na ametusemesha na ametuepusha na vitu ambavyo adui aliviandaa katikati ya njia zetu. Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya watu wa karibu, hatujasikia taarifa mbaya. Mungu umetutetea, Mungu umetuepusha na ajali, umetuepusha na mabaya. Wakati mwingine kuna mambo ya siri yanaendelea, sisi hatujui. Mungu umetutetea. Baba, tunaliadhimisha jina lako kuu. Kuna wakati tunakosea, kuna wakati tunajikwaa kama wanadamu. Tunakuja mbele zako tunatubu, tunakuja mbele zako tunaomba rehema na msamaha. E Mungu muumba mbingu na nchi, uliyesema kwamba uone hasira yako upesi, Baba, samee maovu yetu, samee dhambi zetu, samee Bwana kila ambapo tumekukosea. Tunajikwaa katika mengi, tunakosea katika mengi, lakini bado ni wanadamu. Usiku wa leo Bwana tunajikabidhi mkononi mwako. Usiku wa leo Bwana tunajiachilia mbele zako. Mungu, tunaomba ulinzi wako. Nami naenda kila kinyume na nguvu za giza ambazo zinamfuatilia mtumishi wako na mtu wako. Nakemea kila roho za uharibifu kwa jina la Yesu. Najua kuna wakati shetani halali, najua kuna wakati adui anawaza mabaya, anatega mitego mingi, nasi tunategua kila mitego ya giza inayofanywa usiku, na haribu kila mawindo na kila malindo yao, na vamia kivita na usuru kivita kila malindo yao, kila mawindo yao, ninayapisha moto, ninatuma moto, navunja na kuharibu roho za uharibifu. Kama kuna vyungu, kama kuna silaha zao, kama kuna wakuu wao wanaowatuma, wanaowasimamia, Baba, naenda kwa huko, natuma malaika wa moto, malaika wa vita, nasambaratisha hizo madhabahu za giza. Wacha ziharibiwe, wacha zikamatwe, kamatwa, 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 haribiwa, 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 haribiwa. Tunapiga, tunalipua roho za uharibifu, roho za vita za usiku, roho za mateso ya usiku katika jina la Yesu. Madhabahu za kipepo, ndoto mbaya, roho za kukabwa usiku, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Ninakukataa kila mahali ulipopanga umwekee uharibifu, kila mahali ulipopanga umwekee giza, na vunja hiyo roho ya uharibifu, na magonjwa yote ninayang'oa, uharibifu wote naung'oa katika jina la Yesu. Natuma moto, nasambaratisha roho za hofu na woga, roho za kuchafuliwa usiku, roho za kuwekewa vitu vichafu usiku. Ninaipiga hiyo madhabahu, ndoto za kurudishwa nyama, ndoto za kurudishwa nyuma, ndoto za kurudishwa shule, na kemea ndoto za giza, kurudi kijijini, kufanyishwa mitihani, na piga kwa jina la Yesu kila uharibifu wa giza unaofanywa usiku, naenda kila kinyume nao, navunja na haribu. Kama ni kwenye makaburi, natuma moto, nasambaratisha hizo madhabahu, wacha zikamatwe, wacha zikamatwe, wacha ziharibiwe. Tunapangua mipango ya giza, tunapangua mipango ya kichawi katika malango, katika dirisha, katika ardhi, katika anga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za giza za usiku, roho za mashambulizi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe uchawi uliotumwa, tunakurudisha uko huko. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Kila uchawi na uganga unaofanywa dhidi yako, dhidi ya watoto wako, dhidi ya nyumba yako, dhidi ya familia yako, na uharibu kwa jina la Yesu, na uharibu kwa jina la Yesu, na uharibu uchawi wote na kila ulimi ulioinuka juu yako, na hukumu kwa mkosa katika jina la Yesu. Mipango ya giza yote iharibiwe usiku wa leo. Tunavunja, tunaharibu hizo madhabahu za giza, tunaharibu hiyo mipango ya giza, na ng'oa kila mapando mlioyapanda, ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Kila mapando ya magonjwa, kila mapando ya uharibifu, mapando ya udhalimu, nang'oa, nang'oa, nang'oa. Ng'oa mahali ulipoomba na wewe, omba, omba, omba. Vunja, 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 vunja roho za giza, vunja roho za uzito katika jina la Yesu. Ombea malango yako ya ndoto, ombea kwa jina la Yesu. Komboa, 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 komboa. Kama kuna mahali adui aliweka mapando yake, tunang'oa na kuharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia ulinzi sasa, achilia.
Ulinzi sasa, malaika wa ulinzi tunakualika, tunakuita, njoo pamoja nasi. Malaika wa ulinzi, kaa kila mahali, kaa kila mahali, kaa kila mahali katika jina la Yesu, kwa nyumba yote, kwa familia yote, hata kwa ndugu walio mbali, tunaachilia ulinzi kwao, naachilia ulinzi kwao, naachilia ulinzi kwao, naachilia ulinzi kwao. Nakataa taarifa mbaya, nakataa roho za kuvamiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mipango ya giza ninaivunja kwa jina la Yesu. Roho za mashambulizi, visasi na malipizi, haribiwa kwa jina la Yesu. Roho za visasi, roho za malipizi nakemea, ninaharibu kwa jina la Yesu. Kila aliyesema kwamba atatufanya chochote, Baba tunaharibu, Baba tunavunja, tunapangua, tunanyonya nguvu zao, tunapasua chini. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Malizika kila nguvu za giza, malizika kila roho za uharibifu. Usiku wa leo tunatangaza moto, tunatangaza nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Alama ya Mungu ndiyo nguvu yetu, alama ya Mungu ndiyo nguzo yetu katika jina kuu la Yesu. Ita damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu iwe juu yako, damu ya Yesu iwe juu ya familia yako. Kama uko na ndugu zako watamie kwa maombi, kama uko na maombi yako, ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Maana sisi ni matokeo ya damu ya Yesu, sisi ni matokeo ya damu ya Yesu. Ile damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ile ya Abili iko juu yako sasa, iko juu yako sasa. Na yule Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe, Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe. Achilia damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inenao mema, damu ya Yesu inenao mema, ikanene mema juu yako, inene mema juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa usiku mzuri wa leo. Tunakuazimisha Bwana, tunakutukuza Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako. Sisi si chochote, hatuna nguvu yoyote. Wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye msaada wetu. Hatujivuni ila tunajivunia wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Unatamani uendelee kuwasiliana nami, basi nimekuwekea namba ya WhatsApp kwenye skrini yako. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwenye inbox yangu. Lakini pia YouTube channel unaweza kutembelea kwa kuandika Maombi ni Dawa au mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi mbalimbali vya kiroho. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu atakuwa pamoja nawe katika kila hatua na kila jambo. Usiogope, ulinzi wa Mungu uko pamoja.